Naam, sasa tunaanza na gazeti la Majira ambalo linasema Lwakatare nje kwa dhamana. Mahakama yamwachia kwa dhamana, mwenzake akwama. Wafuasi Chadema wampokea kishujaa, waikejeli CCM. Kafu yazungumzia tofauti za Lipumba na Maalim Seif. Mkutano TPSF waridhia rasimu ya katiba mpya. Askofu Pengo IGP Mwema waja na mkakati kuzuia uhalifu. CCM yatoa msimamo rasimu ya katiba. JK aongoza kikao cha uamuzi, yaagiza wanachama wake wajipange. Gazeti la Tanzania Daima, Pengo IGP Mwema kupambana na uhalifu. CCM wa mkanga Joseph Warioba waunda mabaraza yao ya katiba kujadili rasimu. Warioba asema kwa sasa serikali tatu haziepukiki. Maajabu ya Lwakatare, alikamatwa Machi 11, aachiwa kwa dhamana Juni 11. Kashfa mpya bandarini Dar na polisi wadaiwa kuuza silaha kwa Al-Shabaab. Gazeti la Uhuru, katiba mpya, CCM yapeleka rasimu kwa wanachama. Kukithiri ujangili, mfumo umeoza. Polisi wa kike aliyekutwa mtupu afukuzwa kazi. Mzee Apio afariki dunia. Lwakatare aachiwa kwa dhamana na kusitisha mafunzo JKT kuliathiri taifa. Gazeti la Jambo Leo, Lwakatare nje. Rasimu ya katiba, Waislamu waipongeza, wasema serikali tatu ni sahihi. CCM nayo yasisitiza elimu izidishwe kwa wananchi. Mtumishi wa serikali mbaroni kwa mauaji na jela kwa kung'ata nyeti za mumewe. Gazeti la Nipashe, serikali tatu, kamati kuu CCM ya Gwaya zasubiri maoni ya wanachama, yasisitiza sera yao ni serikali mbili. Warioba asema bila serikali tatu muungano utavunjika. Lwakatare aachiwa kwa dhamana. Mfanyakazi wa ndani amchinja mwenzie Dar es Salaam. Gazeti la Habari Leo, CCM yashusha rasimu katiba, yapeleka wanachama kuijadili lakini kwa hadhari, yatakiwa kuzingatia maoni yake yaliyotoa mwanzo. Kafu yasisitiza viongozi wake hawatofautiani maoni. Lwakatare alala uraiani. Polisi afutwa kazi kwa picha za utupu ni wa kike zilisambazwa mtandaoni, wengine wadaka wakisubiri rushwa. Gazeti la Mtanzania, Kagame amgomea Kikwete. CCM ya mwaga Warioba. Kamati kuu ya kataa rasmi serikali tatu, yapeleka rasimu ya katiba kwa wanachama. Lwakatare apata dhamana, polisi wa mgwaya mbakaji. Na sasa no. Meshika gazeti la Daily News ambalo ni mahususi kwa lugha ya Kiingereza linasema mamlaka ya mapato nchini ichukua hatua kwa wanaoingiza bidhaa kwa kudanganya. Na hali ya Mandela bado ni tete na tahadhari yatolewa kwa mbu wanaoeneza ugonjwa wa matende na mabusha. Wanachama wa CCM kukutana kwa ajili ya kama timu za kujadili rasimu ya katiba. Gazeti la Guardian linasema Warioba asema mfumo wa sasa wa muungano utavunja muungano, na nchi ya Seychelles imetoa masharti kwa ajili ya utafutaji wa mafuta na gesi katika pwani ya nchi yake. Lwakatare atoka nje kwa dhamana, na Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa Afrika Mashariki unaohusu kuzungumzia ndoa za utotoni. Tunageukia kurasa za mwisho ambazo ni mahususi kwa ajili ya michezo, na tuna gazeti hili hili la Guardian ambalo linasema Boko ni mgonjwa, Boko ni mgonjwa. Lakini vile vile katika gazeti la Daily News tunakuta kwamba lenyewe linasema Kayuni anasema mpira wa miguu unabadilisha maisha, na mwanamichezo maarufu wa timu ya Manchester United kupanda mlima Kilimanjaro. Huyu ni nahodha wa timu hiyo Brian Robson ambaye anatarajiwa kupanda mlima Kilimanjaro.
Katika tukio zima la kuchangisha fedha. Wasanii waitwa na kupewa somo lingine na kile chama kinachoshughulika na haki zao. Na gazeti la Tanzania Michezo ukurasa wa mwisho, wingu jeusi muziki wa kizazi kipya. Na Habari Leo michezo, Kiemba kata mzizi wa fitna Simba Sports Club, nitafanya kisichowezekana asema Poulsen. Da yaanza kwa kishindo umeseta, wachezaji Togo wagoma kwenda Libya. Nipashe michezo, Boko kuikosa Ivory Coast, Yanga kwenda Ulaya baada ya kombe la Kagame kubuma. Fabregas asema siendi Man U na baki Barca. Jambo Leo michezo, Kiemba asaini Msimbazi, Poulsen aiaminia Stars. Gor Mahia ajitosa Kagame Cup. Uhuru michezo, Tanzania ajitoa kombe la Kagame, Ronaldo aing'arisha Ureno. Tanzania Daima michezo, milioni 35 za mbakiza Kiemba Simba, RT watoana jasho rasimu ya katiba, Mido atundika daluga. Na Majira linasema Kibadeni amkandia Senkom, mazoezi Yanga yazidi kunoga. Magazeti mahsusi kwa habari za michezo, tunaanza na Dimba. Kaseja aitwa mezani Simba, Mourinho aichokonoa United kwa Rooney, Kiemba asaini rasmi Simba, amwaga wino miaka miwili na kulamba shilingi milioni 35. Man United yasafishiwa njia kwa Lewandowski, Brands anyata kimya kimya Kagame, Saidi Banuzi akataliwa Mtibwa, Kim Poulsen asema Ivory Coast inanipa mzuka. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili, mchukueni Man United yasafishiwa njia kwa Lewandowski, Madrid kufanya kufuru kwa Bayern, Mourinho achokonoa United kwa Rooney. Gazeti la Championi, umafia Simba Sports Club noma, Kiemba asaini miaka miwili. Viongozi Simba Yanga wakesha kambi ya Stars, asainishwa akiwa amesimama, meneja wake achukua fedha cash. Brands amvuta Ulaya Yanga Sports Club, kiungo wa Nigeria atua Yanga Sports Club. Ivory Coast yamzuia Kaseja kwenda Azam. Beki Mganda agomea mazoezi Simba. Ndondi za Afrika Mashariki kupigwa uwanja wa Taifa. Ukurasa wa mwisho, Mourinho asema nampenda Rooney. Na Madrid yakataa dau la Arsenal la kumtoa Higuain. Luis Suarez asema nataka kucheza na Ronaldo. Naam, mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo ndo tunafikia mwisho wa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa asubuhi njema, jina langu ni Kibwana Dachi na kusii uendelee kutazama vipindi vifuatazo hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi.